Tu leo unanifanya leo na realize you're my love, you're my, yes, you're my love, you're my, everybody say, you're my love, you're my, sing, you're my love, you're my. Alonifunza mapenzi kujali, alidanganya labda.
Yeah, bwana mambo vipi? Hii ni Nkanwa Online TV na siku hii ya leo tuko katika viwanja vya Dodoma katika chuo kikuu cha UDOM katika viwanja vya Carnivore, na siku hii ya leo kuna ile Uni Vibe, na siku hii ya leo tutakuwa na msanii mkubwa kabisa nchini Tanzania ambaye ni Nandy au African Princess, na hapa pembeni yangu yuko msanii kutoka katika chuo kimojawapo kutoka katika mkoa wa Dodoma. Bwana mambo vipi bro?
Mambo shikopa ni safi safi ndugu.
Inakuwaje? Kama kawaida.
Kama kawa.
Hongera kwa performance.
Nashukuru nashukuru.
Umeua bro.
Okay, asante.
Ehe, bwana angalia mashabiki zako mpaka sasa hivi wanataka kukujua we ni nani, umetoka katika chuo gani, unaimba nyimbo za aina gani na watu watakupataje pataje?
Okay, mi kwa majina naitwa Wizzy Plat Boy. Nimetoka chuo cha Hombolo LGTI pale na naimba nyimbo, naimba R&B, Bongo Flava pia na rap. Ya ila katika kama nyimbo katika YouTube, kwa mfano ukienda YouTube kuangalia nyimbo yangu na nyimbo kadhaa nishafanya, nishashoot kwa V50 kwa Papa. Ukiingia YouTube tu nini utaandika Wizzy Plat Boy, zitakuja ngoma zangu zote. Ila usisahau kulike, kushare, comment pia kusubscribe ili kunisupport. Pindi niko shule ya msingi yani. Namaliza ile darasa la 7 ndo naingia darasa la 7 hadi form 1 hadi sasa hivi niko chuo. Yeah.
Okay, hongera sana na shout out sana kwako. Issue nyingine ni hapa, changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika muziki wako hapo?
Changamoto nyingi sana. Unajua bwana, mimi muziki naupenda kutoka damu, ila pale mwanzo kabisa nilikuwa na chana, unaona. Kwa nilivyoingia kuimba bwana, nakumbuka niliwahi kwenda kwa Zesti. Nikatoa 80,000 bwana. Kila nikirekodi wananiambia, dogo hujui bwana, wewe na kika fanya mazoezi. Hivyo hivyo mpaka mwisho wa siku leo ika nani yani nika give up nini, nikaiacha nikaisamee na ile.
Hongera sana. Sasa bro, hapa sasa hivi tuko online, si ndio? Na Nandy anakuona na wasanii wengine mbalimbali wanakuona. Una neno gani kwao wao?
Mimi neno langu kwao ni kitu kimoja tu. Ujue bwana, ili msanii yote kufika mbali lazima apate support kwa watu au mafansi ambao watakaomsupport katika kusubscribe account yake, kuview kama vile anaongeza nanilii, unajua. Kwa ndo kama hivyo. Mimi kikubwa nilikuwa naomba support na tupendane, sawa, tupendane ili tufike mbali. Kwa support, muingie katika YouTube account yangu, andika Wizzy Plat Boy. Ukiingia Instagram Wizzy Plat Boy, kikubwa usisahau kusubscribe account yangu. Ya ni hayo tu. Pia naye Nandy kama ya atuangalie na sisi bwana wasanii wa chuo kama hivyo alivyokuja. Kwanza napenda kumshukuru sana kutuona na mpaka kuamua kufanya event kama hii. Kwa ya ndo kama hivyo anatuangalia, anatuletea event kama hizi, siishie hapa, niendelee nini ili na sisi tufike mbali au tuonekane, kwa sababu mimi mwenyewe leo mpaka kukutana na wewe ni kwa sababu ya kuanzishwa kwa hii show. Kwa hiyo nimeongeza mafansi, nimeongeza na kujuana na watu. Ya ni hivyo tu.
Ya bwana, safi kabisa, umeweza kumsikiliza vizuri kabisa Country Wizzy Plati ambaye anatokea katika chuo kikuu cha Hombolo kilichopo mkoa wa Dodoma. Yeah, fresh kabisa, na hii ni Nkanwa Online TV ambao unaweza kutupata kupitia katika social media mbalimbali kama vile YouTube. Unaweza kutembelea YouTube channel yetu kama Nkanwa Online TV ukadondosha pale ma comment yako, afu baadaye tukaanza kuyapitia hivi kidesign, then usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment. Yeah, pamoja vile vile unaweza kutupata katika IG yetu Instagram kama Nkanwa Online TV. Mimi ni mtangazaji wako wa kila siku Emma Andrew. Shout out sana.